Mkoa wa Iringa ulio nyanda za juu kusini mwa Tanzania ni miongoni mwa mikoa yenye mandhari nzuri ya kuvutia iliyopambwa na uoto wa asili kama vile miti na milima. Hali ya hewa yenye ubaridi ni miongoni mwa mambo ambayo yanayotofautisha mkoa wa Iringa na mikoa mingine ya Tanzania. Mkoa huu pia hulima zao la parachichi kwa kiwango cha juu na kusafirisha mataifa ya Ulaya. Zao la parachichi huzalishwa katika ardhi ya mwinuko wa mita 1200 hadi 3000 kutoka usawa wa bahari na hivyo kufanya mikoa yenye mwinuko nchini Tanzania kuzalisha zao hilo. Kampuni ambayo inajihusisha na kununua na kuuza matunda katika masoko ya kimataifa ya Proganic Tanzania Limited imewafikia wakulima zaidi ya 200 wa parachichi na kuwatafutia masoko katika mataifa ya Ulaya.
Tanzania haikuwa ikijulikana kama ni moja kati ya nchi ambazo zinazalisha parachichi, lakini kwa sasa tumeweza kushika nafasi nzuri kabisa mpaka tumeweza kuzipiku mpaka na nchi nyingine ambazo ni majirani ambao wamekuwa ni wazoefu wa muda mrefu kwenye sokoni. Ushauri wangu ni kwamba wakulima wazingatie maelekezo vile soko la kimataifa linataka ili waweze matunda yetu yaweze kuwa na ubora na tuweze kudumu zaidi sokoni.
Kuna aina nyingi za parachichi, lakini wakulima wa Iringa huzingatia mbegu za aina tatu ambazo ni Hasi, Fuerte na Etinga. Mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba haya ni matunda ya parachichi, na kwa mujibu wa wataalamu ni kwamba hii ni mbegu inaitwa Hasi na iko katika hatua ya kutoa matunda, na matunda haya yanatarajiwa kuvunwa mwezi wa 3 au wa 4 hivi mwaka kesho. Ni katika shamba la mkulima mdogo wa parachichi hapa katika wilaya ya Kilolo mkoani Iringa kusini mwa Tanzania. Soko la kimataifa la parachichi limewawezesha wakulima kujipatia kipato tofauti na ambavyo wanauza katika masoko ya ndani. Nilimtembelea mkulima wa parachichi katika kijiji cha Luganga wilayani Kilolo, kilomita takriban 40 kutoka Iringa mjini. Mkulima huyu anamiliki shamba la ukubwa wa ekari 4.
Hapa imepungua.
Mtu anayepeleka kwenye soko la Ulaya faida yake ni kubwa zaidi, na mtu atakayeuza kwa hapa hapa ina maana bei kidogo inakuwa chini, sababu ukizingatia kwamba kwa soko la Ulaya kwa kilo moja unaweza kupata labda euro 5 mpaka 6, lakini kwa hapa kwetu ina maana unaweza ukauza, umeuza sana ni kwa euro 1 ambayo ni kama ni shilingi 2000 kwa kilo mpaka 1500.
Kulingana na kampuni ya Proganic, Tanzania ipo katika nafasi ya 4 barani Afrika kwa uuzaji wa parachichi kimataifa.